Wow, huyu ni mwamba Ibrahim Traore sasa kuingiza hii product ya tomato sauce kwenye, au tomato paste tunaita, kwenye soko la Afrika moja kwa moja. Amethubutu, ameweza na imewezekana. Unajua kuna wakati mwingine kuna viongozi wengine wa Afrika unasikia na kusema, oh, nimefanya hiki, nimefanya hiki, lakini watu hawaoni, watu wanadhani sijui ni nini, lakini mbona hamuoni, mbona hamuongei wakati nimefanya hiki, nimefanya hiki. Nadhani huhitaji kuongea hivyo kwa umefanya hiki, umefanya hiki ili watu tuweze kuona. No, fanya mambo na watu tutaona na tutayaongelea na watu watayaongelea. Kwa kuna wengine wanataka kama kulazimisha hivi kwao, ina maana hamuoni. Mimi nimefanya hiki, nimefanya hiki, tumefanya hiki na hiki, mbona no, hebu fanya vitu ambavyo kama Ibrahim Traore anavyovifanya. Nimeongea hivyo kwa sababu baadhi ya viongozi ambao unakuta kwenye nchi zao mpaka kuna maandamano, watu wanaandamana, maisha yamekuwa ni magumu, lakini huyo kiongozi anakuja anatokea anasema mbona nimefanya hiki, nimefanya hiki, mbona hamuongei? Lakini ukweli ni kuwa alichokifanya yani katika 100% labda ni 0.5, lakini vingine vyote ni mambo yake, tuna watu wake na marafiki zake ndio wamepeana vyeo, wanakula wenyewe tu, wananufaika wenyewe. Ndio maana mmesikia hata juzi hapa kuna baadhi ya kuna rais mmoja hapa Afrika hapa, sintamtaja ni wa wapi, lakini hapa Afrika wanasema hackers, nafikiri walikuwa ni wa Indonesia, ni wa wapi wale, wamehaki kwenye ile, maana kuna mfumo ambao lazima wewe kama una biashara uweze kusajili kwenye huo mfumo. Kwa wamehaki kwenye huo mfumo na kukuta huyu ni trilionea, lakini nenda kaangalie nchi yake ndio imekuwa na maandamano kibao, watu wakiandamana, bei mpaka mkate umepanda bei, lakini nenda kamwangalie yeye, alafu ameweka na watoto wake, mke wake, ndugu zake na mambo kadha wa kadha. Alafu huyu kiongozi anataka sasa watu wamuongelee kama Ibrahim Traore the way anavyofanya kazi. Sasa tunajiuliza, Ibrahim Traore yeye ameiba shilingi ngapi? Ameibia Burkina Faso shilingi ngapi ili aende akafiche nje? Haya, Donald Trump naye anatuambia kuwa inabidi mrudi kwenu nyinyi viongozi na hamna kuja huku Marekani na hatuwapi misaada. Lakini Donald Trump angetusaidia zaidi kwa sababu hawa viongozi wa Afrika wengi wameficha pesa huko Marekani, wengi wameficha Ulaya. Kwa Donald Trump kama ana nia kweli ya kutaka kutusaidia wa Afrika, achunguze kwenye zile akaunti zile, alafu hizi hela azirudishe Afrika. Kwa sababu mtu mmoja anawezaje kuwa na matrilioni ya fedha alafu mabilioni ya fedha in terms of dollars? Yani imagine ni mtu mmoja tu. Kumbe huyu unakuta huku Afrika kuwa kiongozi ni fursa. Afrika kuwa kiongozi ni mwizi. Inabidi waibie watu ili wewe ujitajirishe wewe na ndugu zako na jamaa zako. Ni tofauti sasa na Ibrahim Traore ambaye tunamuona anafanya maendeleo makubwa sana kwa taifa la Burkina Faso. Kwa hiyo huhitaji kujitetea, watu mbona hawasemi mimi? No, no, no. We tutaongea kama umefanya mazuri tutaongea. Haya, achana na hiyo ya kunini. Sasa tunamwangalia hapa mwamba Ibrahim Traore. Okay, mnakumbuka ndugu zanguni mwaka jana ile ilikuwa mwezi wa ngapi ule? Mwaka 2024 tukaripoti hapa kuhusiana na matrekta 400 aliyokuwa amenunua Ibrahim Traore, lakini alikuwa amenunua pawatila 239, akawa amenunua hizi pikipiki 714 kwa ajili ya kuwawezesha wakulima waweze kwenda huko wanakotaka kwenda mashambani kwenda kulima, na akawa amenunua water pump 710. Mnakumbuka vizuri. Sasa haya matrekta na hivi vifaa vyote havikuwa tu vifaa mradi vifaa au pembejeo za kilimo. Kwa Burkina Faso yeye alikuwa anamaanisha hizi ni silaha za kupigana vita ya kiuchumi. Ndio maana yake alichokuwa anamaanisha Ibrahim Traore kuwa tumenunua silaha, lakini silaha hizi ni kwa ajili ya vita ya kiuchumi, tupambane ili tuweze kujilisha. Tofauti na watu wengine wamesemaga hatuwezi kula wenyewe, hatuwezi kujilisha wenyewe huku Afrika, lakini yeye akaamua kufanya hivyo. Na baada ya pale sasa tukaanza kuona mambo yameanza kuwa mambo. Ndio tunaambiwa kwa mara ya kwanza Burkina Faso ikaweza kuzalisha ngano, ikaweza kuzalisha mchele, yani nafaka zote ni tani kama milioni 150 nafikiri kitu kama hicho. Waliweza kuzalisha chakula chao wao wenyewe ndani ya taifa la Burkina Faso. Lakini hawakuishia hapo. Ibrahim Traore alikuja akazindua kiwanda cha kutengeneza tomato paste, ambapo alipozindua hiki kiwanda na akasema sasa tunaanza. Kwa hivi sasa ninavyokuambia, manake hizi tomato paste sasa ni kuanza kuuzwa Afrika nzima, kwa sababu makampuni yanayohusika na hizi biashara kwenda Afrika nzima kama APEC, manake wao wameenda pale na wamejionea wenyewe, na rais wa APEC amesema kuwa sasa tunaingia kwenye kupeleka sasa hii bidhaa huku Afrika nzima kwenye mataifa mengine. Na kabla sijaendelea mbali sana, nataka nikuambie kitu kimoja ili uweze kuelewa kuwa kwanza wameanza sasa kuzalisha tani 100 kila siku. Imagine, tomato paste zinazalishwa tani 100 kila siku. It means hapa Ibrahim Traore ametengeneza ajira kwa raia wa Burkina Faso, ajira nyingi kweli kweli. Kwa sababu kumbuke, Waafrika tunapotoka huku tukimbilie huko Ulaya, tukimbilie huko Marekani, kazi ambazo Waafrika wenzetu waga wanazifanya kule waliofaulu kwenda huko ni viwandani. Kwa nini? Kwa sababu zile nchi zimejenga viwanda vingi, na hivi viwanda kuvijenga ndio maana ndio ajira zikawa zimetokea pale. Okay, kwa nini Wachina wanakuja kujenga viwanda Afrika? Wanakuja kujenga viwanda Afrika, jambo la kwanza ni soko, alafu jambo la pili ni wafanyakazi ambao watalipwa mshahara kidogo, tofauti na wakivijenga kule China, maana mshahara wanaotakiwa kuwalipa Wachina ni mkubwa, kwa inaweza kawa mara 4 ya mshahara ambao mtu Mtanzania atatakiwa apewe. Ndio maana ukuta kwenye makampuni ya Wachina haya, yani wafanyakazi hawa wa Kiafrika wanalipwa mshahara kidogo sana. Let's say labda utakuta mtu analipwa hata dola 100 labda kwa mwezi. Sasa dola 100, lakini ukienda kule kwa Mchina lazima itabidi umlipe dola hata 1000 labda kwa mwezi. Kwa hiyo unaona yani ni mara 10 zaidi, ndio maana wako. Sasa huyu mwamba Ibrahim Traore kwa kidogo alichokifanya cha kwanza ni kutengeneza ajira kwa raia wa Burkina Faso, hususan vijana. Ndo hautasikia sasa hivi Burkina Faso vijana wakisema wanakimbia nchi, maisha ni magumu, sijui wakimbilie Ufaransa, sijui wakimbilie Marekani. No, kuna ajira tayari zimetengenezwa. Kwa huyu mwamba hizi tomato paste manake ni tani 100 kila siku. Manake hilo ni soko ambalo sasa ameweza kutengeneza ajira kwa hawa vijana. Lakini kitu kingine, hizi tomato paste zinatokana na nyanya ambayo ni nyanya ya asili. Nyanya ambayo kwa sababu Afrika huku sasa tumeingiliwa, mjue ndugu zanguni, tumeingiliwa baadhi ya mataifa. Mnakumbuka Bill Gates ameenda kwenye baadhi ya mataifa, na mataifa hayo hapa hapa Afrika, na mataifa hayo yakapiga marufuku mbegu za asili. Yaani kwa mfano, mimi nina mbegu ya asili nataka kukupa wewe, serikali hiyo ikigundua, manake utachukuliwa uende ukafungwe. Wameleta ma GMO. GMO, genetically modified organism au genetically modified foods. Ma GMO ambayo ni mambegu yametengenezwa maabara kwa sababu wanataka kuharibu kizazi cha Waafrika. Sasa kumbuka hili, sina muda wa kuliongelea sana hilo. Ndio maana unaona Bill Gates anakuja anataka kuanza kupanda na miti Afrika, anataka kufanya vitu vingi vingi tu. Atasema kuwa tunarudisha nini ile green revolution, mapinduzi ya kijani. Sielewi hata ni vitu gani hivyo wanavyoviongea, lakini wanataka eti dunia ili iendelee kuwa ya kijani, kwa wanakuja kupanda miti. No, anaelewa kuwa huku mbele tunakoenda wa Afrika wataacha kutumia madawa ya hospitali ambayo yanatengenezwa hospitali, watarudi kwenye asili ya kutumia miti shamba. Kwa anachokifanya sasa ni kujaribu tena kuharibu hii miti, kwa sababu si tutachukua miti ndio tutaanza kutengeneza dawa za asili. Kwa anachokifanya ni kujaribu tena kuleta miti ambayo na yenyewe ni GMO, basi ikae kwa namna hiyo. Okay, nimesema sina haja ya kulielezea sana. Sasa hapa Burkina Faso nyanya hizi kumbuka ni organic, sio haya ma GMO, ni organic kabisa. Na ukumbuke ardhi ya Burkina Faso au ardhi ya Afrika ni ardhi ambayo ikitoa chakula chake ni chakula ni kitamu, kina ladha. Ndugu zangu, ni hata hapa hapa Tanzania hapa, kumbuka rafiki yangu mmoja alikuja kutokea Marekani, alipokula hivi test ya chakula akasema yes, hiki ndio chakula sasa. Sasa kule Yani tunashindwa kuelewa. Unakula kuku hujui ni kuku au ni nyama ya mtu, yani haina ladha. Ni nini? Kwa sababu ya ardhi tulionayo, tumebarikiwa. Kwa Ibrahim Traore, hizi tomato paste manake ni zile asili kabisa ambayo sio GMO. Kumbuka ukienda kama nchini Urusi hivi unajua kuwa hawanaga hizi mbegu za GMO, hawa mbegu ya kisasa hawana. Wao ni organic. Na nchini Urusi ukianza kufanya utafiti wa GMO, wewe unashtakiwa kama muuaji anayetumia nuclear weapons kuua watu. Ndio mambo ambayo yako nchini Urusi pale kwa Vladimir Putin. Lakini hii ni tofauti sasa na Afrika, ndio tumekuwa tukipokea pokea. Afrika hiki hapa, hiki hapa kimechukuliwa, hiki hapa kimepokelewa. Ni tofauti kabisa na kule kwa wenzetu. Kwa hiyo hii ndio mambo ambayo Ibrahim Traore ameendelea kuyafanya ndani ya taifa la Burkina Faso, na hizi tomato paste sasa kuuzwa Afrika nzima. Wanaukuu wa Mwafrika tunawashukuru sana. Lakini kabla hujaondoka, tuna kitabu hapa kinaitwa Laana ya Madaraka, Pesa na Damu, kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Kama unavyoona hapo kuna picha ya mwamba Ibrahim Traore ambaye tumekuwa tukimuongelea, lakini pia vile vile na Colonel Muammar Gaddafi. Hiki ni kitabu kizuri sana ambacho kinaonyesha mifumo hii ya dunia namna ilivyo. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini kitabu hiki basi utakipata kwa shilingi 40,000 tu, na popote ulipo kitakufikia. Na kitabu hiki utatupigia namba 0762 15 50 25. Ndizo namba utakazotupata kwacho. Ni kitabu kikubwa, umeona kama kinavyoonekana hapa, kitabu kikubwa, lakini ndani kuna picha pia, baadhi ya picha, naona kama hivi, si kama inaonekana vizuri. Baadhi ya picha kama hivyo, lakini kitabu kina kurasa 332. Karibuni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.